Karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya HCK ambayo inakujia moja kwa moja kutoka pahali panaitwa Getito. Yaani tumetembea hii Kenya, hasa hii Central Province, kutafuta watu wa Mungu, na ni wengi sana. Sasa leo tukafika kwa Mama Hellen Wanjiku Theuri, ni mke wa mchungaji. Mchungaji mwenyewe amelala, lakini mama anaendelea kumtumikia Mungu. Kwanza leo angekuwa makambi, lakini tukamwomba tu atusubiri. Mama Hellen, karibu sana. Nimefurahi kukufahamu.
Asante.
Ehe, hapa ndio nyumbani kwako.
Hapa ndio nyumbani kwangu.
Hapa ndio mulinunua hapa ama hapa ndio kabisa?
Hapana, hii tuligawiwa na mzee.
Ah.
Father in law ndiye alitugawia.
Wewe ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Kirinyaga. Nishaenda mahali kunaitwa Gakuo Church.
Gakuo tumepitia.
Hiyo Gakuo iko kwa shamba la baba. Alitoa.
Kwa hivyo wewe ulilelewa kwa familia ya Waadventista wa Sabato?
Kabisa.
Maisha yako yote?
Yote sijaingia kanisa lingine. Nikuta baba anapumzika. Hata ingawa hakuwa kwa kanisa ni kupumzika kwenye. Unajua Gatombe? Gatombe ndio tulikuwa tunaenda kanisa. Kwa mwezi mara moja ama wakati kuna kitu tunaenda, lakini tulikuwa tunapumzika hapo Gakuo. Kwa mti kwa muda mrefu wakati wa village. Wakati wa Mau Mau.
Wakati wa Mau Mau? Ulizaliwa mwaka gani?
Kuolewa?
Kuzaliwa.
1938.
1938. Kwa hivyo hiyo mambo ya Mau Mau tunasikia uliyapitia.
Ilianza kama niko shuleni Gatombe. Mpaka mama na baba alitaka tusomee shule za kanisa, na Gatombe ndio ilikuwa kanisa letu. Kwa hivyo tulikuwa tunakaa ninakaa huko nikisoma kwa pastor alikuwa anaitwa Solomon Ngoroi. Hata alikuwa hajaoa. Akakaa na mimi, akaoa, tukakaa huko.
Sasa maisha ya wakati ule, wakati wa Mau Mau yalikuwa aje?
Ai, magumu. Magumu. Maana iliharibika mpaka wakachoma hiyo shule yote usiku mmoja. Kachomwa yote. Kawa sasa hakuna mahali pa kwenda shule, ni kurudi Gishagi. Karudi nyumbani.
Na ulikuwa umefika darasa gani?
Wakati huo nilikuwa standard 4. Sasa nikakaa mwaka mmoja bila kusoma, kwa maana kulikuwa kubaya. Alafu baadaye ndio Willard akaja. Alikuwa anakuja kwa baba sana. Kama kuna mikutano alikuwa anakuja huko. Ndipo sasa akanichukua, kaenda Karura. Kaenda kwanza alinipeleka Embu, nikachukua passbook, ilikuwa inaitwa passbook. Hiyo passbook ni ndio ingeniwezesha nifike Kiambu. Karura si iko Kiambu. Alafu sasa nikaenda huko, nikaanza kusoma. Kukawa kubaya tena. Maana sasa tumetoka Kirinyaga mahali kuna Mau Mau, kwa hivyo tumekunywa ati Mau Mau ile hiyo hiyo. Nikasumbuka, karudi, kakaa. Wakati huo tulikuwa na kina Eunice Wangai tukiwa wasichana. Sasa nikakuta wametoroka wote, wamekuja kwetu. Wasichana wale ambao walikuwa kanisa wamekuja hapo Gakuo. Ndipo baba akawapatia nyumba, tulikuwa tunakaa hapo kama watoto wa mama. Tunajikinga sasa hiyo vita. Kwa hivyo kusoma ilikuwa shida kwa ajili ya Mau Mau.
Lakini hatimaye ulimaliza?
Sikumaliza vizuri, maana wakati huo tulikuwa tunafanya ule mtihani wa standard 5. Walikuwa naita nini? Ilikuwa na jina.
Common Entrance.
Ilikuwa na kajina hapo.
CCE.
Kwa hivyo sasa nilipofanya hiyo shule ikawa shinda. Baba hataki niende kwa serikali, maana kwa serikali kulikuwa shinda. Kwa hivyo shule ikafika hapo. Sikuendelea na intermediate, walikuwa naita intermediate ukienda nini. Na wakati ungepata kazi unafanya, hata ya walimu unafundisha primary. Kwa hivyo nikakaa, ndipo nikaugua. Kapata kidoda kwa mguu.
Hiyo sasa ikaniweka chini kabisa, sikuendelea na masomo mpaka vita ilipoisha. Kafika sasa hata nimefika mtu wa kuolewa. So sikuendelea zaidi.
Sasa huyu mchungaji sasa ulimpata kivipi?
Mchungaji alikuwa anafundisha Gatumbi. Alikuja kufundisha Gatumbi akiwa ametoka hapa Nyeri. Kwa hivyo akienda Gatumbi lazima alale kwetu, maana hiyo ndio ilikuwa mahali alale, na kulikuwa kuna magari. Ndipo amuke asubuhi aende Gatumbi. Kwa hivyo si ndio akaniona hapo nikiwa mgonjwa tu. Kidonda ilikuwa hapa hii.
Na ilikuwa kubwa.
Hii ilikuwa kubwa. Kwa hivyo
Nakupenda tu na kidonda.
Kabisa na bisana hivi, lakini akasema hapana, taolewa naye.
Na wewe ulikuwa unampenda kwa nini? Ulimpenda kwa nini?
Kwa maana alikuwa Mkristo. Najua vijana wa kwetu hawakuwa wa kanisa. Sasa singetaka mtu ambaye si wa kanisa. Kuna mwingine alikuwa anatoka Coast, mwalimu. Alikuwa ananitaka lakini kaona kama desturi zake si za Mkristo. Kwa hivyo huyu nilimpenda kujua ndugu yake alikuwa anaitwa Gathemia. Andrew Gathemia. Na tulikuwa tumemjua. Sasa nikajua hawa ni watu wa kanisa. Na Pastor Paminas alikaa kwetu akiwa na ubiri Duke. Alilelewa kwetu. Wazazi wake wako wa kanisa, na Duke na baba ni kama walikuwa uncles. Kwa hivyo Duke akaniambia hapana, huyu kijana najua ndugu yake, usimkatae. Kwa hivyo hapo ndio tukafanya mpaka tukafanya harusi Gatumbi.
Ulioana mwaka gani?
1956 December.
Na wakati huo sasa ako mwalimu.
Ako mwalimu.
Alafu akaja akawa mchungaji.
Akawa baadaye.
Baadaye.
Tulifanya harusi na Pastor Wangai. Siku moja.
1956.
The same hour. Tulisema maana tulikuwa tunapendana, hatutaachana. Kwa hivyo huyu alipokuwa na Wangai, Wangai nilikuwa nimemkataa. Kwa hivyo alipokuwa na Wangai na mimi niko na Theuri, basi tukafanya mpango wa harusi, ikafanyika siku moja, kasimama laini moja.
Amen.
Pastor Nduki akisema na huyu anasema na huyu, ikaishia hapo. Tukaenda reception hapo kwa Theuri alikuwa anafundisha. Ndipo kesho yake tukateremuka wote. Tukapitia kwetu Gakuo. Sasa unajua mimi nije Nyeri na yeye aende Murang'a. Kwa hivyo tuliachiana Sagana, tukapanda gari la moshi. Kulikuwa kuna magari. Kwa ni ku struggle tu. Upate lori uingie, ukose ende na miguu. Kwa hivyo tulifanya siku hiyo moja na Mrs. Wangai.
Amen.
Kwa tumependana tukasema tutawachana.
Sasa mlibarikiwa na watoto wangapi?
Nilibarikiwa na watoto 6. 4 boys, 2 girls.
Sasa yale maisha ya kuolewa na mchungaji yalikuwa aje?
Yalikuwa magumu. Kwa maana wakati huo ndio unaona ndio vita imepoa poa. Mapasta hawakupewa manyumba, hata hawakukodishiwa nyumba. Kama sisi tulisumbuka sana, maana alipoingia uinjilisti upasta, tukatumwa nini Maragwa. Maragwa hakuna nyumba. Kwa kwake na Pastor Mwangi ni Gicagi. Mnaenda mnatafuta kanyumba. Si unajua zile zilikuwa raudi. Hizo ndio nyumba. Na tuna watoto. Tukakaa hapo Maragwa, kasumbuka hapo. Maji unajua lazima ule katafute maji. Kuna maji ya mifereji. Ni Gicagi. Sasa Yalikuwa magumu, lakini tulivumilia, maana ni kazi ya Mungu. Tukawa nyumba tukipata, ukinyesha hii inatunyeshea, na tuna watoto, kutafuta tafuta. Baba ya Wangai akatuhurumia, maana walikuwa nakuja Maragwa. Akatuambia, jameni, nina nyumba, kujeni niwapatie. Na unajua kwao ni kule nini Kagwathi. Sasa tukaenda tukahama, akatupatia nyumba, kwa tunakaa kwa baba ya Pasta Wangai. Sasa tukawa tunahudumu tukiwa tunatoka Kagwathi.
Lakini ilikuwa safari ndefu.
Ni kwenda miguu. Hata wao hakuna mtu alikuwa na hata baisikeli. Mshahara ilikuwa kidogo, ingawa matumizi hayakuwa makubwa, lakini mshahara ulikuwa kidogo. Ungeweza kujinunulia vitu kama baisikeli ni shida. Kwa hivyo safari ni miguu. Ndio unaenda soko, unaenda miguu mbali, ukija umechoka, ni kwenda kutafuta maji, utafute kuni, huna msitu, hakuna, ni gĩchagi. Maisha yalikuwa hivyo, lakini tulivumilia, maana tulijua vile tunafanya. Na unapata marafiki, tukapata huyu Pastor Mwangi, si unamjua? Wakati huo tukawa marafiki. Alikuwa anafanya kazi hapo Maragwa kwa petrol station. Kuna muhindi alimwandika hapo. Sasa akawa anafanya kazi na yuko Gishagi, bibi yake hana kazi, na alikuwa na watoto wengi wakati huo, alikuwa anazaa kila mwaka. Kwa hivyo tukasaidiana, tukafanya urafiki naye, lakini alikuwa PCEA. Mama alikuwa mkali. Sasa tukiambiwa wageni wanakuja, tunashindwa watakaa wapi. Una viti viwili vitatu tu, hizi za mbao. Hana wageni watakuja, nasikia watakuja kutoka ofisi. Kaenda kuomba viti siku moja kwa huyo mama, akakataa. Akasema siwezi kupatia watu wa Seventh Day viti, maskini. Tukanyimwa. Lakini tukaendelea hivyo, mwishowe nikamhubiria, akaamini. Na bwana wake akaamini. Tulianza na kwa ajili ya watoto. Nilikuwa na mtoto anaitwa Jambi. Walipendana na mtoto wake anaitwa Nyambura. Sasa nilikuwa Sunday, nikaona kazi sasa hapa Gishagi kuna watoto wengi na watu hataki neno. Nitakuwa nawafundisha kutoka saa 10 kufundisha watoto neno la Mungu. Sasa ikifika saa 10 nawaita, nawaita, wanakuja, tunajaa kanisa. Kakanisa kalikuwa kama tope. Nawafundisha, kulikuwa na vipicha vidogo, mtu akijua unampatia kama zawadi. Vilikuwa vinatoka vidogo vidogo. Sasa nikaendelea hivyo. Sasa huyu mtoto wa Mwangi alipenda sana, lakini aliambiwa ukikanyaga huko ninakuchapa. Sasa siku moja baba yake akatoka kazini akapata mtoto ameenda, akamfuata, alimchapa. Akamwambia usirudi huko, hiyo kanisa si nzuri, usirudi. Basi mtoto akaenda. Kesho yake mtoto hakukubali kubaki, Akajificha, akaja, akafuatwa na baba.
Akarudi.
Sasa nikamwambia wacha mtoto asome, kama hamtaki dini na ninyi mumeokoka na tunafundisha mambo ya Mungu, kuna shida gani? Kutaka. Huyu alipoamini akabatizwa na mzee wangu. Alipobatizwa na sisi tukaenda Bugema.
Mwaka gani?
1960. Tukaenda Bugema Kusoma sasa ministerio.
kusoma sasa.
Sasa ndipo huyu naye akakazania huyu pasta, maana alipenda neno sana na akasema angependa kuwa mhubiri. Pasta akapeleka makaratasi yake kwa field, wakamchukua, akatukuta Bugema.
Sasa akakusomea. Sasa hapo alipotoka ndipo nasi tukatoka. Tukaenda Kamagambo.
Kufanya kazi.
Akaitwa kama huyu nini pastor wa college. Hapo sasa Hapo.
Chaplain. Sasa hapo unazunguka na watoto? Ulikuwa na watoto wangapi wakati huo?
Wakati huo nina watoto wangapi? Huko hata nimeruka, tumeenda Ukambani. Tumepata watoto. Sasa wakati huo ni na mtoto mdogo wa mwisho huko Ukambani. Ndipo kutoka huko tukarudi Kamagambo.
Sasa hayo maisha ya kutembea na mume wako.
Nakuru. Tulitembea
Hukumwacha hata siku moja?
Hata siku moja.
Ulikuwa tu mnaenda kila district na yeye.
Kila mahali.
Ulikuwa unafanya kazi wewe?
Wakati huo sikuwa nafanya, nilikuwa sasa ni kulea watoto.
Na sasa kale kamshahara kalikuwa kanatosha?
Hivyo tu nasumbuka nako. Lakini tulipoenda Nakuru nikapata kazi. Sasa nikawa nafanya kazi.
Kanisa?
Kazi ya hapa kulikuwa na mtu alikuwa na mbata, duka la mbata, na tulijuana naye. Tulikuwa tunamhubiria tukiwa na Ngaruiya. Unajua Ngaruiya? Na Lilian. Tuliwapata hapo Nakuru. Lilian akifanya kazi ya family planning. Kaniambia sasa wacha mambo ya mbata, kuja tufanye kazi ya family planning. Sasa tukawa tunafanya naye. Sasa hapo tukaendelea, tukafanya kazi, tukahubiri. Kulikuwa hakuna kanisa. Tulikuwa tunasomea shule. Pasta akashughulika, uwanja ukapatikana, tukaanza kujenga. Kuanza kujenga tukahamishwa tukaenda Ukambani. Sasa huko Ukambani nao tukaenda pale Mutito. Mutito pale ndio nikaendelea na ile kazi ya Mrs. Ngaruiya alinionyesha. Kawa nafanya. Hapo ndipo sasa tuliitisha yule msichana wa Pastor Mwangi. Sasa tukajuana hivyo, akaolewa na ndugu yangu. Huyo Pastor Mwangi. Kwa hivyo ana watoto na wote wako kanisani.
Sasa mama, nataka unieleze kidogo. Najua sasa mchungaji amelala kwa miaka kadhaa. Ni nini kilifanyika?
Aliugua kansa. Ni kansa.
Alianza kuugua mwaka gani?
Hatukujua, maana tulipokuja tukajenga sasa hapa, nikawa sasa mimi nimelemewa kwenda. Maana alipelekwa Isiolo, nikaenda Isiolo nikaona ai, huko kuna shida sana. Hakuna maji, hakuna nini, na tumejenga hapa, tulikuwa tumejenga kanyumba kambao hapa juu. Nikamwambia sasa, wacha nikalimalime. Na nilikuwa wakati huo korupota. Sasa nikamwacha kwa muda. Sasa nilipomwacha akaendelea. Ndipo mwishowe naye tumetembea tembea sana, akasema akaona alitae. Kwa hivyo hatukujua ameshikwa na hiyo kansa. Maana ilikuwa ya Ya koo.
Yako.
Na ikamharibu, ikawa sasa hata kula hawezi kula. Sasa hapo tulipoenda hospitali alikuwa anatibiwa, lakini hawakuwa wamejua. Walikuja kugundua tulipokuwa Mpisha, ikawa ni kansa. Ikawa sasa hawezi kula, imezidi. Kuna hospitali iko huko Kisii inaitwa 10 weeks ya wazungu. Tukaambiwa, tukaenda huko sasa, wakaenda wakamfanyia, lakini ni kama waliona ilikuwa too late. Tuliporudi tukarudi tena, akakaa kaa kidogo ikawa mbaya, karudi Mpisha, kawekwa tube hapa ya kula nayo. Sasa nasiaga chakula, hiyo ndio ilikuwa maisha ngumu sasa. Maana hiyo lazima umumwagilie kama chai, kama ni ugali usiage na mboga ikue chai. Ni unamwagilia. Na hivyo tulisumbuka hivyo miaka 4. Ndio ikawa sasa Imefika mwisho. Hiyo ndio ilimuua kabisa kabisa, ilikuwa magumu.
Kwa hivyo maisha yalikuwa magumu sana kumlinda.
Maana hungetoka.
Ungetoka.
Ukimsiagia hiyo unamwekelea kwa tube, dakika amesikia njaa, kikonjoa amesikia njaa. Kwa hivyo hiyo lazima ungeishi hapo bila kutoka, bila kufanya lolote.
Hata kwenda kanisa ilikuwa kazi.
Kanisa nilikuwa siendi, na iko hapa, si umeona hiyo kanisa?
Nimeiona iko karibu sana.
Ndiye alitoa uwanja.
Ah, hapa ni kwako.
Hapo huko ni kwangu, akatoa.
Kwa hivyo hii shamba inateremka hivi.
Hii shamba imeenda hivyo na tumepakana na shule hapa.
Ah. Aha.
Yaani mzee aligawa hivi babu.
Eh.
Sasa hapa ni kwangu, hapa chini kulikuwa kwa ndugu ya mzee, na hapa pengine ni kwa ndugu ya mzee. Sasa yangu imefika, unaona hii fensi hivi mpaka kuteremuka. Sasa huko ni kwa mwingine, alafu na kwa mwingine hivyo.
Sasa wakati alikuwa anaugua hivyo, uliona kama Mungu alikuwa bado ama ulionaje?
Najua kuna mambo mengine magumu, kwa maana wakati huo alikuwa anataka kufanya kazi ya business sana alipo retire. Kwa hivyo alikuwa anaenda anachukua watoto, anataka kuweka shule hivyo, lakini alikuwa tu ameshikilia imani.
Hata wewe ulishikilia imani.
Alikuwa ameshikilia imani, ndio.
Haya mtazamaji, tutachukua break kidogo, tukirudi sasa huyu mama Hellen Wanjiku atatuambia maisha yamekuwa kivipi, lakini naona anamshikilia Mungu na bado anakaa msichana msichana hapa. Hiyo miaka amesema sijui, kuna mambo unajua lazima tuthibitishe, lakini sasa wale waliompa kitambulisho wamesema hivyo. Basi usiende mbali.
Lakini hiyo kitambulisho iliandikwa, unajua baba hakujua date yetu. Kwa hivyo ilipofika nichukue kitambulisho, nilifanya kugesi. Sasa nimekuja kugundua nilikosea.
Ehe.
Mpaka ndugu yangu aliona hiyo akasema, wewe ulikosea, kwa nini hukuniuliza? Nikamwambia si hata ninyi mlisema hamjui tarehe.
Wewe bora uko na kitambulisho.
Nikamwambia hii ni ya serikali, wacha iendelee.
Wacha ikae tu.
Hata juzi ndio waliniambia ebu angalia ile my sister yule amenifuata alifariki, alishikwa na stroke akafariki.
Eh. Eh.
Sasa akaniambia ebu enda uone date ya your sister.
Eh.
Unawezaje kuzaliwa 1938 na yeye amezaliwa 1938?
Ehe. Ah.
Sasa hapo akaniambia we ulikuwa 36. Kamwambia wacha ikae, haina shida.
Wacha ikae tu. Haya
Kwa hivyo sikufuatilia hiyo.
Haya basi, tutachukua muda kidogo tu alafu turudi. Usiende pale. Tulia tu pale, huyu mama ako na mastori eh? Basi. Karibu tena mtazamaji kwenye runinga ya HCK. Jina langu ni Catherine Nyameino Ntita. Mgeni wetu ni Mama Hellen Wanjiku Theuri. Ametuhadithia hapo kwanza kwamba maisha yalikuwa magumu akiwa mtoto, lakini walimtumainia Mungu na kwa neema ya Mungu akakua na akaolewa na mchungaji, lakini mchungaji pia amelala kwa ajili ya ugonjwa. Sasa mama ni mjane, lakini anamshikilia Mungu. Sasa Mama Hellen, yale maisha sasa ya kubaki baada ya mchungaji yamekuwa kivipi?
Yalikuwa mazito. Kwanza sijui ilifanyikaje, mzee wake baba hakuwa kanisa letu, na mama yake alikuwa amefariki pia kitambo hapo. Mama ndiye alikuwa ameanza kushika neno la Mungu akawa kanisa. Kuna dada yake mmoja alikuwa sasa, alipoona imebaki ikawa sasa, wakati kijana yule John alikuwa na accident.
Sasa nilikuwa nakaa naye huko Nairobi. Anakuja anasema hii mali yetu, hii yote ya Theuri ni yetu. Ai. Siku moja nikaja. Nilikuwa nimeacha kijana mmoja hapa nilidie nyumba ambaye nilikuwa nakaa naye, maana watoto wangu hawajawahi kukaa hapa, wako huko nje. Akaniambia, nikakuta amesema mandizi ikatwe, anaenda kuuza. Huyu aliambiwa kate hakukata. Najua wakati huo hata masimu hatukuwa na masimu mengi ya kunini. Na kama una simu ni ile unatoka hapa uende hapo Muthinga kwa mbuzi. Huko ndio unaweza kuongea. Kwa hivyo nikaja nikaambiwa Sister Nilo amesema hizi ndizi zote ni zake. Mali yote ya Theuri ni yake. Nikamwambia ngoja nikamuone. Alikuwa amejenga hapa, alikuwa amepewa shamba na mzee hapa. Nikaenda nikamwambia ati ulisema nini? Unataka nirudi wapi? Nilitoka Kirinyaga ndio. Unataka nirudi Kirinyaga kwa nani? Hapa sitoki. Na hii shamba usikanyage. Hii ni yangu na sitaki ukanyage. Hata kama ndizi ikianguka uachane nayo, labda uchukue ukakule. Lakini usiseme mali ya Theuri ni yako nini. Hana mali ambayo ameacha. Sasa mchanga ndio mali. Nini ameacha? Hana duka, hana nini. Sasa unataka kunisumbua? Tukaongea ongea hivyo, kaachana. Kwa hivyo inaonekana hawakufurahia. Unajua hata nilipoolewa alikuwa anasema ulikosa msichana hapa Nyeri ukaenda mpaka Kirinyaga. Si unaona? Kwa hivyo na hakuwa na ndugu mwingine wa kuweza kumshikilia, na alikuwa amefariki Gathemia. Kwa hivyo huyo naye mama ya huyo mzee akawa ananisumbua, hii mpaka sijui ilikuwa hapa, amejenga hapa chini. Nikamwambia wachana na mambo ya mipaka. Miti ile ilipandwa na guka bado iko. Kwa hivyo kasumbuka hivi. Lakini nikaona hata sitaki kwenda kwa kazi, wacha nitulie, nilime. Na nitunze nini mji wangu. Kwa hivyo hayo tu yalikuwa ya kusumbua mtu ili labda nikasirike nitoke niende, lakini naenda wapi?
Sasa si wewe
Miaka hiyo yote tangu 1956 unaenda kwa kufanya nini?
Kwa nani?
Na una mtoto mdogo. Mtoto wangu wa mwisho ni wa 1966. Na ndiye huyo ulikuwa unasema JT. Huyo ndio wa mwisho.
Sasa huyo ndio ungehama naye uende?
Ninahama naye mtu ambaye baba akifa, mtu ambaye bado alikuwa marathon kwa kazi. Hasa ninakaona hii ni shetani tu analeta nini, wacha nitulie na nikae.
Na tangu wakati huo uko sawa?
Wakati huo niko sawa. Hata huyo alifariki juzi. Huyo dada, maana alikuwa ametoka kule ameolewa amekuja kukaa hapa. Lakini hiyo ikaisha na mambo yakawa nomo.
Sasa maisha ya ujane umeyapitia sana kwa hiyo miaka tangu mwaka wa 2009.
Ni magumu.
Mambo yako sasa unayafanya kivipi?
Unajua shida ni vile mkiwa mumezoeana. Kuja kukubali ni wewe utashika mambo yote, hiyo ndio shida. Lakini Mungu ni mwema, amenisaidia. Najaribu. Najaribu.
Sasa ukiamka asubuhi unaelewa tu hii kazi Hakuna mtu wa kuuliza swali.
ni yangu. Kama kuna mahali pa kutengeneza ni yangu. Mzee akifariki aliacha hiyo. Yaani nyumba ilikuwa imefika tu hapa. Ilikuwa nyumba, nilikuwa na kanyumba kambao hapa. Nilikuwa napikia hapo, maana singepikia huku ndani. Nikasumbuka hapo. Manyoka yakanisumbua. Zinatoka huko inaingia. Ai, siku moja ikaingia. Mungu alinipa nguvu nikaua, sijaua nyoka. Na ninaita nani? Sina mtu.
Nikaona hii itanisumbua, nikaenda huko CKC, kaambia nataka munipe loan kule kwa nini hii Sako, maana mzee alikuwa na nini huko, na nikaulizwa kama hiyo jina niendelee, nikasema wacha likae, taendelea, lakini hakukuwa na kitu, kulikuwa na madeni, lakini walimsamehe.
Sako.
Nikawambia sasa mimi nataka loan. Ni ya nini? Hapana, nataka kujenga kajiko, sina mahali pa kupikia. Wakanisikia, wakanipa. Sasa ni utakuwa unapata nini? We msijali, nitalipa. Ndio nikavuruta kutoka hapo nikajenga kanyumba ako sasa jiko.
Amen.
Nikaona Mungu amenisaidia.
Amen.
Sasa niko hata sikuambia watoto, maana sasa nawaambia na wao wako na shida zao na wako kama James sasa naye analea. Nikasema Mungu nisaidie, kanisaidia. Kawa sasa ni hiyo loan nitakuwa nalipa pole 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 pole. Kwa hivyo ukiona kitu lazima unafikiria ufanye, hakuna utauliza nani.
Amen.
Mpaka maisha yanakuwa mazito, lakini Mungu akiwako anayarahisisha.
Najua tena kijana wako John alipata ajali na akaugua kwa muda mrefu, na mke wake ni kama alienda wakati
Sana. Alitoroka akaenda. Alikuwa na kijana mmoja. Msichana tulimpenda, ingawa hakuwa kanisa, tulimpenda. Hakuwa na bishana kanisani, kukiwa na mikutano anakuja, lakini sijui labda aliona maisha yake hapa imekwisha. Akabeba kila kitu ya John. Alikuwa amefanya harusi John, kila kitu. John alipoenda kazini akaja na lori akabeba, kamwacha nyumba kama hall. John akaja akaniambia, mama, nitafutie ile kastovu kako kamafuta imeenda hii na hii. Wanajua lazima angekuja, hakuna simu. Akaja kanipa hiyo story, kamwambia usijali. Aliniambia nililala nimeketi kwa furo, asubuhi niamuke. Kwa hivyo shida nazo zikaanza hapo. John angenisaidia, ameingia kwa shida. Unaona? Hao wengine nao walibaki kwa shule. Maisha imekuwa magumu, lakini Mungu ni mwema. Maana kijana wangu mmoja alienda kusoma huko Kudi college, anajitafutia fees. Mwingine naye ni huyo Lea Jambi, naye akaenda shule West Indies, wakatawanyika kusoma, lakini Mungu amewasaidia. Kwa hivyo maisha yamekuwa magumu. Kama sio Mungu, hao ndio unaona mtu anafikiria anafanya jambo ambalo si nzuri. Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Lakini wewe unakaa mama wa kutabasamu sana, mtu hawezi kufikiria umepitia changamoto kama hizo.
Zimenisumbua hizo. Nilikuwa nakaa nasikia, nikasema nitakaa nikilia mpaka lini? Mtoto anakuja ananiambia kama huyo James, kuja tukae na wewe. Nikamwambia tukae? Hapana, acha nikae kwangu. Siwezi kukaa, acha nikae. Kwa hivyo Mungu amenituliza na nimshukuru.
Na amelinda wale watoto wamebaki.
Amewalinda. Kwa hivyo hiyo ndio furaha yangu. Amewalinda.
Sasa umesema kama sio Mungu.
Ai.
Sasa unajua kuna watu pia hata ingawa wanamwamini Mungu, wakipitia changamoto wanaanza kuuliza huyu Mungu maswali, kwani wewe umeenda wapi? Uko bado?
Ni vile msingi huo naweza kushukuru toka kwa baba. Maana kama baba vile alitujenga, tulijua hakuna njia ingine, ni kwa Mungu tu. Hakuna njia ingine. Sipokuwa naye baba alipofariki, tukawa sasa ametuweka kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo siamini kuna jambo ambalo linaweza kunitoa kwa mkono wa Mungu.
Sasa hivi unafanya kazi gani hapa nyumbani?
Sasa sifanyi. Niliendelea hivyo. Watoto wakanihurumia sana. Sema mama, unakaa hapo, ukikaa unafikiria mambo ya baba. Tena naye John si ndio naye alifuata baba, alistuka mara moja. Na John akafariki. Kazikwa hapo hapo tena. Wakaniwekea kanduka. Hapo mumepita Muthinga. Waliniwekea kanduka. Wakasema mama, huo unakaa hapa unauza vitu. Na nikaendelea. Lakini shida ilikuwa hii duka siwezi kuuza mpaka saa 1. Nitakuja na nani? Si unaona hiyo njia?
Ni ndefu.
Lazima niteremuke hivi nikuje. Sasa ikifika usiku tena naogopa. Na watu wa hapa hataki kuona mtu ana bwana. Basi hiyo ndiyo shida. Nikaona sasa hii duka. Siku moja nilikimbizwa na mtu na ninamjua. Sasa uzuri nikamwambia tapiga yowe. Na unajua nikipiga nitasema ni fulani. Hiyo ndio ikaniokoa. Mungu akanionyesha nipige yowe. Lakini akukataa akapotea. Sasa nikaona hata hii duka ikiwa nauza mpaka saa 12 nifunge, na jioni ndio watu wananunua.
Biashara.
Kwa nauza masahani, masufuria, manini, sukari, nini. Nikaona hata hii hainisaidii sasa. Ni kukuja kwangu ni wasiwasi. Njia ilikuwa hapa. Ukitokea na hii njia unatoka kwa njia hiyo ya rami. Huyu sister Iniro akafunga njia. Nikiwa huko dukani. Akasema hapa hakuna njia. Uwe unapita hiyo njia yako unatengeneza. Hapa ilikuwa msitu. Tulikuwa tuja, maana tukuwa na gari. Tulikuwa tunaenda tu hivi kwa mashamba hivi, unaingia unaingia, unatokea unaenda. Ndio nikasema, siku hiyo nikapata wamefunga njia. Kuna ndugu mwingine hapo nao walifunga. Sasa maisha ikawa ngumu. Nitakuwa napita wapi? Kijana wangu ule wa kwanza, hii shamba liko hapa hivi kufika kwa shule, maana mzee aligawanya wasichana mashamba. Mzee alipoona amebaki kagawanya wasichana wake wote mpaka chini. Sasa hii ikawa, si unajua Pastor Kiale? Sasa hii fence imeenda hivi, huku ni kwa Pastor Kiale. Wakawagawanya. Sasa
Kwani mke wake ni wa hapa?
Ni dada ya bwana. Nisikiare ni dada ya bwana. Sasa alipogawanya shamba likawa hivyo. Kijana wangu huyo akauziwa na bibi ya Kiale hii shamba. Kasema ameuziwa. Basi tukafurahi. Sasa nikapata njia. Lakini nilisumbuka we. Kuja hapa usiku ndio nikaachana na mambo ya business. Kasema wacha nikae. Nikawa sasa ni kulima. Kulima hiyo tu. Kwa hivyo Mungu akafungua njia. Huyu kijana akanunua hiyo shamba, akaniambia mama, hiyo shamba nayo lima ni yangu. Na hivyo tuna njia, ukitokea hapa unatoka kwa barabara. Kama wana gari nao hapa nikatengeneza, ikawa wakija wanakuja na gari.
Amen. Sasa Kuna mtu pengine anakuangalia tazama saa hizi kwa runinga ya Hope Channel TV.
Akina James.
Anasema sasa mimi ninapitia changamoto na sijui kama nitatoboa kama huyu mama. Anaweza kuniambia nifanye nini? Wewe utamwambia huyu mama afanye nini?
Akisema hajui kama tatoboa, ni kusema hajui ameshikilia wapi. Ukishikilia Mungu na useme Mungu, wewe ndio nimekupa maisha yako, kile unaona nataka unipatie. Njia yoyote utaona inatoka hiyo msaada wangu nipatie. Ukiamini hivyo, huwezi kusema utatokea wapi. Mi nilipoamua, mi nilikaa kwa muda kwa shinda sana sana. Na sikutaka mtu aje aniambie ati nini nini, maana akiniambia ananikumbusha sasa mambo yale na hata rudi. Na sioni mwingine wa kunini. Hakuna mtoto atakuja tukae naye, ni wakubwa wako kwa kazi. Sasa nitatazamia nani? Na Mungu alinisikia.
Nikisikia nimevinyika, labda leo mwezi huu, kama sasa leo nilipigia mama mwingine ananunua mandizi, nikamwambia hapa kuna mandizi, kuja uninunulie, na ananunua vibaya. Unajua wakati kama huu mandizi haiendi sana vizuri ajili ya baridi. Wakati huo nikiwa nimevinyika hivyo, Mungu analeta, ninapata. Haya, mahindi ukivuna sini yako tu unauza nini? Kwa hivyo mi sioni, sina shida. Mungu naona ananisaidia. Leo kuna watu walikuwa wamekuja wanasema wanataka kununua miti, lakini sijui ni vile niliwaambia niko kwa mkutano, hawangekuja. Kuna miti iko hapa mingi wanataka kununua ya mbao, ninauza, sinajisukuma sasa hapo. Hakuna mtoto sasa yuko shuleni. Nikiuza si nimepata kulipa sitima, kulipa maji. Maji tunao ni ya kanzo, tunalipa. Basi maisha naendelea. Unaona mwezi na mwezi, mwaka unakuja unapita, unajisikia uko sawa.
Na ukienda pale makambi sasa, ukikaa na watu wa Mungu,
Natulia kabisa, unasikia uko sawa. Nataka tu maneno ya kukutia tu nguvu uendelee.
Kuna wamama kama wewe huko?
Kuna wamama wa rika langu hapana.
Wewe ndio shosho kabisa.
Hata waliweka kipindi cha single mothers, nikasikiliza nikasema hii sitaki. Wacha nikae na yale nimesikia.
Yametosha.
Maana wanarudia mambo ambayo ni ya watu wachanga wachanga. Sasa mimi hiyo nimepita na sina shinda.
Ushapita hapo. Wewe kwanza wangekuweka kama mwalimu.
Wakiuliza maswali, oh, sasa unakaa unaona lazima upate bwana ni tabu. Unaona wanatazamia tena bwana. Mimi hata simtaki, hata nikipata ametoka wapi sitaki. Niliamua sitaki.
Huku tafuta kwa kukaa hivi nikae na nyinyi.
Ninaolewa, niolewe na watoto ama niolewe na shamba. Si afadhali nikae kwa shamba yangu na watoto wangu? Hiyo niliamua nikasema.
Na wajukuu wako.
Kuna wakati nilienda kutembelea kijana wangu akaniita ng'ambo, mzee alipofariki. Kasema mama utaugua kuja. Nikaenda. Ananiambia, unajua hapa wazungu na hao weusi wanapenda watu ambao wamefiwa. Nikamwambia wafanye nini? Ungependa kuolewa? Nikamwambia po, sitaki. Hata awe nani sitaki. Na hapa kwenu nikilea huu mtoto, aliniita mama alikuwa anapata mtoto. Nikikusaidia kwa miezi 6 narudi. Wakanisihi, nikasema hapana, nyumba yangu inaningoja na shamba langu.
Inaningoja.
Na wakati huo nilitafuta mtu wa kukaa. Na wakati huo nilikuwa nimeacha nina kuku, nina ng'ombe. Nikasema hizo zote kwa nini niachilie? Na sina mtoto na fundi. Nikaja. Kwa hivyo mimi singefikiria lolote kama hilo. Nilisikia wacha nitosheke mpaka Yesu arudi.
Amen.
Kwa hivyo hao kuna ambao wanasumbuka, ndio wanasumbuka, lakini nawaambia ninyi mkishikilia Yesu hauna utapata tabu yoyote. Hata kama umeishiwa, umwangalie, utaishiwa kiasi ati umelala njaa. Kwa nini ulale njaa na una ndizi? Si unaweza chemsha hiyo ndizi ukule? Si kuna ambao hawana ndizi kama hiyo. Hata sasa ningejua mnakuja mapema ningechimba ngwashe huko, ningechimba nina ngwashe. Lakini sasa kama mtu ananiambia alinitafuta akanikosa.
Tulikukosa sana.
Mimi sheria yangu nikiingia kanisani nazima simu ili nisikilize mpaka jioni. Maana ukiweka huyu atakupigia akwambia nataka hii anataka hiyo ni nini. Kwa hivyo kama mtu amenitafuta anauliza na mama alipoteza simu, maana na namba yangu angenipata. Na saa ingine ninakuja Nikiwa nakuja natafuta nitakula nini, nasahau kuweka nini.
Simu.
Nakumbuka saa 2. Kumbe simu bado sijaweka oni. Watoto wamenitafuta, nikifungulia ndio napata missed call sao.
Lakini unaishi vizuri.
Naisha vizuri. Na sasa niliwaambia wiki hii mtu asinipigie mchana. Niko kwa makambi. Labda jioni. Maana tunaongea umeshindaje, mambo ya corona bado unajitunza, nasema bado. Kama jana huyu JT alinipigia akaniambia umesikia? Nimesikia. Mambo imeharibika. Tuna shamba huko Nyandarua. Akaniambia hata huko ulikuwa unasema nije nikuchukue nikuweke huko, sikutakuchukua. Kuna corona imechacha sana huko. Kamwambia nimesikia. Akasema wewe hata huko kwa makambi kaa distant na watu, usikaribie watu. Nikamwambia najitunza, Mungu ananisaidia. Kwa hivyo wananipa nguvu.
Wanakupenda.
Wananipa nguvu.
Na wote ni Wakristo.
Wote ni Wakristo.
Amen.
Mungu aliwasaidia.
Tunashukuru Mungu sana.
Wote wakawa Wakristo.
Amen.
Na wanafanya kazi kwa kanisa.
Kanisa. Amen.
So hiyo ndio uzuri.
Amen.
Kwa hivyo niwasumbue ati mimi nitafute nini nini ya nini, hata nikuwasumbua akili. Miaka yangu imekataa.
Amen. Tumeshukuru sana Mama Hellen, na tunaomba Mungu aendelee kukubariki na kukuongoza katika safari hii ya imani na safari ya ulimwengu.
Asante.
Hivi karibuni atarudi.
Yuko karibu.
Yuko karibu.
Hizi dalili ni za kuonyesha vile dalili ziliambiwa zitatokea hii na hii, ndizo hizi. Hata hii ugonjwa ni wa kutimiza tu unabii. Kwa hivyo mi sina wasiwasi. Mungu yuko karibu kurudi.
Amen.
Na ni lazima tuwe waaminifu.
Amen.
Hiyo ni kweli, ni ndio kitu cha maana.
Asante sana. Haya mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kujiunga pamoja nasi. Tumekuwa tukizungumza na Mama Hellen Wanjiku Theuri, mke wa mchungaji ambaye amelala, lakini mama ambaye hata kama amepitia changamoto angali anampenda Mungu. Tunakuombea kwamba vile amesema, hata wewe usimwache huyo Mungu, sababu yeye yu karibu nawe kila wakati. Basi mpaka hapo leo tumesema Mungu akubariki. Ukiwa na swali, ukiwa na chochote ambacho ungependa kuzungumza nasi, angalia namba yetu hapo kwa runinga, basi tufikie. Ukitaka kuzungumza na huyu Mama Hellen, utapitia kwetu. Utatuambia kwamba mimi nina jambo ningependa kumuuliza nishauri, basi utapata namba yake. Mpaka wakati huo, Mungu akubariki.